Wanamgambo wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham wamevamia makaburi ya familia ya Bashar al-Assad na kuchoma moto kaburi la baba yake mzazi Hafez al-Assad. Kipande cha video na picha kilichosambaa mitandaoni hususan Telegram kinaonyesha wanamgambo hao wakichoma moto kaburi hilo la baba yake Bashar al-Assad katika eneo la makaburi lililoko katika kijiji inachotokea familia hiyo. Vyombo vya habari ikiwemo BBC vimeripoti kuwa tukio hilo la ajabu likiwaonyesha wanamgambo hao wakiingia eneo hilo la makumbusho ya familia limetokea eneo la Qardaha kaskazini mashariki mwa mkoa wa Latakia nchini Syria. Kundi la wanamgambo hao waliifagia Syria wakiwatafuta watu wanaomlinda Rais Assad na kuwafurusha kwa kasi kwa kipindi cha wiki mbili na kuung'oa utawala wa familia ya rais huyo uliodumu madarakani kwa takriban miaka 54. Awali sanamu ya rais na picha ya rais wa zamani wa taifa hilo Hafez al-Assad ziliharibiwa vibaya na wanamgambo hao katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo wakati sherehe za kuung'oa uongozi wa familia hiyo madarakani zikiendelea. Mwaka 2011, Bashar al-Assad alikomesha vikali maandamano yaliyoratibiwa na watu waliokuwa wakimpinga, jambo lililoibua vita ya wenyewe kwa wenyewe na kusababisha zaidi ya watu 500,000 kuuawa na zaidi ya milioni 12 kuyakimbia makazi yao. Kwa mujibu wa Al Jazeera, Hafez al-Assad aliitawala Syria kibabe tangu mwaka 1971 hadi alipofariki mwaka 2000 na kurithisha madaraka kwa mtoto wake Bashar al-Assad ambaye naye baada ya kupinduliwa alikimbilia nchini Russia. Bashar na baba yake walizaliwa katika familia ya ukoo mdogo nchini Syria ya Alawites wenye asili ya dhehebu la Shia, kundi ambalo ni la watu wachache nchini humo na kabila ambalo linapakana na bahari ya Mediterania karibu na mpaka wa Syria na Uturuki. Kabila hilo la Alawites linatengeneza takriban 10% pekee ya idadi yote ya raia wa Syria na ndiyo jamii ya watu ambao walikuwa wakimuunga mkono Bashar al-Assad katika kipindi chote cha kukaa madarakani. Hadi sasa watu wa jamii ya Alawite baada ya utawala wa familia ya Assad kuangushwa wamebaki wakimbizi na wenye hofu ya kuanza kulengwa na mashambulizi, wakati awali walikuwa wakifurahia keki ya taifa hilo. Jumatatu ya wiki hii, kundi la waasi la serikali liliungana na makundi mengine ya jamii yaliyokuwa yakipingana na utawala wa serikali ya familia ya Assad. Miongoni mwa makundi hayo ni linaloundwa na Waislamu wa dhehebu la Sunni, lile la Free Syrian Army FSA na wazee wa jamii ya Qardaha. Kundi hilo la waasi lilisaini nyaraka ya makubaliano linayoidhinisha uwepo wa jamii za makabila tofauti na imani tofauti, kwa mujibu wa tovuti ya Reuters. HTS na makundi mengine ya kigaidi waliungana na kuuteka mji wa Damascus kisha kuung'oa utawala wa Assad madarakani siku ya Jumapili baada ya kipindi kirefu cha vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Kiongozi wa kundi la HTS Abu Mohammed al-Jolani, ambaye kwa sasa ameanza kutumia jina lake halisi la Ahmed al-Sharaa, ni wanamgambo aliyewahi kupigana chini ya kundi la kigaidi la Al-Qaeda mwaka 2016. Uongozi wa Umoja wa Mataifa umekemea uwepo wa vitendo hivyo vya wanamgambo wa kundi la HTS na kuwataka kuonyesha taswira nzuri katika jamii ya kimataifa kwa vitendo. Hadi sasa HTS imependekeza serikali ya taifa hilo kuongozwa na Mohammed al-Bashir ambaye alikuwa kiongozi wa vikosi vya waasi vilivyokuwa kaskazini magharibi mwa taifa hilo hadi kufikia 2023. Katika utekelezaji wa majukumu yake mapya, Bashir aliongoza kikao na viongozi wa serikali yake mpya sambamba na wale waliokuwa chini ya uongozi wa Bashar al-Assad wakijadiliana kuhusiana na namna bora ya kukabiliana madaraka. Bashir kupitia kikao hicho alisema wakati umefika kwa wananchi kufurahia utulivu wa nchi hiyo na rasilimali zao baada ya kuondokana na utawala wa Rais Assad. Mwandishi wa BBC jijini Damascus alisema kuwa maisha yameanza kurejea katika hali yake nchini humo baada ya wiki kadhaa za machafuko, huku watu wakiwemo wafanyabiashara wakifungua biashara zao. Jude Insani ambaye anafanya kazi kwenye duka la chocolate lililoko katika jiji la Damascus amesema sasa hivi watu wanafanya biashara yao bila hofu ya aina yoyote, na kusema kumekuwa na wageni wapya katika duka hilo. Nanukuu, "Tumefungua maduka yetu kwa amani kwa sababu hata wateja wanaokuja kununua hawatutishi kama ilivyokuwa awali. Awali kila aliyekuwa akija hapa kununua chocolate, ukifuatilia utakuta alikuwa akifanya kazi kwenye serikali ya Assad Ama mtu wake wa karibu. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi hilo ni historia, amesema Jude anayeuza biashara ya chocolate. Monawal Al-Khaif na mmewe Mohammed wamerejea nchini Syria baada ya miaka 12 ya kuishi uhamishoni kuikimbia serikali ya Asadi. Wanandoa hao walimwaga machozi baada ya kurejea na kukuta jengo la nyumba yao likiwa limeharibiwa vibaya na kubakia nguzo pekee. Nanukuu, "Hii ndiyo mara ya kwanza tumethubutu kurejea na kuingia katika nyumba hii kwa amani, japo mwili wangu na nafsi yangu najihisi kama imekatwa vipande vipande, amesema Muhammadi alipozungumza na BBC. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila kinachojiri kuhusiana na mzozo inayoendelea Mashariki ya Kati. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.